Wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Utajiri na heshima ziko kwake, utajiri hudumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwake, utajiri hudumuo na haki pia. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Matunda yake hupita dhahabu safi, faida yake hupita fedha teule. Matunda yake hupita dhahabu safi, faida yake hupita fedha teule. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yuko nanyi mkiwa pamoja naye. Stahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wewe ndiwe Mungu wetu, wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wewe ndiwe Mungu wetu, wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wewe ndiwe Mungu wetu, wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wewe ndiwe Mungu wetu.
Kimbilio letu, tumaini letu, haleluya, Mwokozi wetu, tumaini letu, msaada wetu, haleluya, hatuna mwingine wa kumwabudu, ni wewe Bwana, haleluya, twakuabudu, twakutukuza, twakuinua, haleluya.
Jina naitwa Gabriel Kilunde ati maarufu Kilunde.
Asante.
Tukio la leo limekuwa ni zuri zaidi, tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza kupitia Biblia, tumepewa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 ya kwamba mtu yote asiyetunza wakwao ni mbaya zaidi. Nami kama mwanaume ndiye napaswa kulitunza nyumba yangu, na kama mwanaume napaswa nijue majukumu yangu. Hicho ndicho nilichojifunza katika azimisho hili la siku ya leo hii ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 5. Imenipendeza sana kwa sababu mwanaume aliumbwa kwa mfano wa Mungu, imekuwa ni utukufu kwake. Ndio mtu wa kwanza kabisa katika bustani ndiye aliyepewa kutunza, lakini katika hali ya uzembe ndipo akaenda kumruhusu Eva aenda akachume matunda, ndipo alikutana na anguko la kwanza la mwanadamu. Napenda sana kwa siku ya leo tumejikumbusha vingi ya kwamba nabidi nisimame katika jukumu langu, nabidi nisimame kama mwanaume kuziweka ibada za nyumbani mwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina unaitwa nani?
Amina. Majina naitwa Baraka Alex Nyagawa, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo tukio limekuwa la baraka sana, Mungu ameonekana. Tunafurahi sisi kama vijana siku ya leo, siku ya CMF. Mungu kweli ameonekana kwa ukubwa. Yaani tunashukuru sana viongozi wetu wa mahali hapa, mchungaji wetu na uongozi wote kwa ujumla pamoja. Mungu ameonekana kweli kwa kutumia hata viongozi wetu, na pia Mungu ameonekana katika kanisa siku ya leo. Tunashukuru sana na pia tunawakaribisha watu wote kwenye siku kama hizi. Karibuni sana jamani.
Asante sana mzee wetu Mduge.
Amen.
Tunakupenda sana mzee wetu.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Unazungumziaje kuhusiana na tukio lililotendeka mahala hapa la siku hii ya leo?
Sherehe imependeza, inamtukuza Mungu na Mungu akitujalia basi ingependa iendelee hivyo. Wanaume tunakusanyika pamoja, sio kama sikukuu tu peke yake, bali ndio desturi ya maisha yetu kama Kristo. Tunasafiri kwenda mbinguni kukusanyika pamoja wanaume tupate kujifunza zaidi na zaidi, tumtumikie Mungu.
Asante sana mzee. Umeongea jambo la muhimu sana la kumtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana mzee wetu.
Amen.
Tunakupenda.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Siku ya leo ni siku njema sana ya kumshukuru Mungu, ambayo wanaume wote wamekuwa na furaha, wamemshukuru Mungu na kumshangilia Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo amekuwa ametutendea. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametutendea tangu linaanza wiki hili la wanaume. Mungu amekuwa pamoja na sisi.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Hongera sana. Mwenyekiti wetu wa CMF TAG Makambako mjini. Na huyu hapa mbele yako ni katibu wetu wa CMF TAG Makambako mjini. Hongera sana kwa utumishi. Hongera sana kwa utumishi. Mwenyekiti, tunabarikiwa sana na kazi yako ambayo inatufanya sisi wanaume tuungane kwa pamoja tukiendelea kumega mkate katika meza ya Bwana. Barikiwe sana mwenyekiti. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Wanaume leo hii wote tuna furaha. Tunamtukuza Mungu na katibu, Mungu akubariki sana. Hongera sana kwa kazi njema unayoifanya. Asante sana. Ubarikiwe sana. Niliyekuletea makala hii kutoka hapa TAG Makambako mjini ni mimi Nuhu Kilumile wa Kilumile TV. Amina, mbarikiwe sana.